Ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.
Supatolu, mpole, ongea yake, tembea yake, yaani kwa kweli ana sifa zote za kuitwa mwanaume. Sijawahi, yani nimezunguka dunia nzima sijawahi kumuona mwanaume kama yule. Kwa kweli anavutia. Rangi yake tu hata kama gizani unamuona, haina hata haja ya kuwasha taa. Ah, kweli Mungu kamjalia.
Aya, endelea safari zako Mamjengo. Ila baadaye mimi nataka nije nimuone. Maana umempa sifa nyingi. Aya.
Basi sawa, kama utakuja njoo mida ya jioni, maana saa 12 asubuhi anatoka anaenda kazini, kurudi jioni. Ukija mchana hautomkuta.
Aya, si mpangaji wako?
Eh.
Aya.
Sabra. Vipi, mbona kama unajiandaa na safari?
Ndio mama, nataka nitoke mara moja tu.
Unaenda wapi?
Naenda saloni. Kwa Mungu.
Mu tena?
Ndio mama.
Ah, na ile hela iko wapi nilikupa jana?
Nimemwazima Mungu mama.
Hela yangu mimi ukamwazime Mungu?
Ila akasema tuchelewa kurudishia.
Mm.
Ndio.
Haya.
Ah, baadaye mama.
Haya, usichelewe kurudi.
Eh, karibu.
Mamjengo.
Mm.
Nakuona.
Sio poa shoga yangu. Hatari. Niambie. Nakuona umewaka. Sio kupendeza huko. Dakika mbili hizi tu. Ulikuwa na mtoko nini?
Nimetoka zangu huko kuzurura, nikasema hapa kanije. Nimuone bwa mkubwa.
Peti. Ukaona ile jambo likilala kama itakuwa kiporo. Haya sawa. Bwana mkubwa hapa hajarudi. Ila na imani kwa muda huu atakuwa yupo njiani anarudi, maana hii ndio mida yake.
Sawa, mimi hata siondoke hapa leo.
Ah. Sawa. Sasa hivi atakuja, wala usijali na utamuona. Ah, niambie shoga yangu. Mishe zinasemaje?
Mishe zinaenda tu.
Vipi shemeji yangu Juma na ya jambo?
Mbona ning'ang'ania shemeji?
Anakujua. Ndugu yangu kosi mashemeji. Oh, hatari kwa kweli.
Pili.
Umefurahia chakula? Vipi? Lakini si kitamu?
Ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda, ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.
Hatari mamjengo. Kwa mpangaji mwenyewe ndio yule.
Eh, ndo yule.
Yaani kwanza mzuri jamani, yule kaka.
Wewe tena.
Mrefu, kapanda. Yaani pale sitaki kusema mengi. Angekuwa kwangu kitambo. Mpangaji wako mashallah.
Ah, Feti. Usije ukauzunguka mbuyu alafu usijue unaishia wapi. Angalia utapotea njia. Sifa zisizidi sana. Shemeji yako yule.
Sasa niangalie nini?
Oh. Ndio hivyo bwana shoga yangu. Tahadhari kabla ya hatari maana nakujua.
Subiri kwanza. Subiri kwa nikuulize. Kwani yule ndo tayari shemeji au maana tahadhari nyingi?
Ah, mpangaji sema na imani kwa siku zijazo anaweza akawa shemeji yako. Maana nampenda sana, tena sana tu. Na najaribu kumuonyesha dalili za upendo. Sidhani kama mwenzangu ananielewa. Ila kiufupi nampenda sana. Natamani nimwambie ukweli kwamba nampenda, ila nahofia. Kwa sababu nchi yetu hii ya Tanzania tumejiwekea tamaduni kwamba kutongozwa ni kwa wanaume tu, ndio sisi watatutongoza wanawake. Lakini sisi wanawake kuwatongoza wanaume ni kitu kigumu sana. Ukimfuata mtu wa kiume kumwambia unampenda, atakuona mtu wa ajabu. Lakini nampenda sana.
Shoga yangu, acha ujinga. Cha kwanza. Hivyo kumpelekea pelekea hivyo vyakula vyako hivyo haitosaidia chochote. Halafu hayo mambo ya mwanamke kumwambia mwanaume unampenda atakuona wewe sijui kama vipi, mjinga au vipi. Hayo mambo ya zamani yalishapita na wakati. Sasa hivi wewe mfate umwambie unampenda. Bila hivyo chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Hilo nalo neno.
Yaani mbio zako zote, ujanja wako wote, leo nimeona udhaifu wako. Acha ujinga. Wewe unashindwa nini kumwambia unampenda? Mwambie nakupenda. Lazima tu atakubali. Hivi wewe umeshawahi kuona mwanaume anakataa? Tena mwanaume akiambiwa anapendwa na mwanamke, anahisi kama vile dunia yote yake. Wewe mwambie nakupenda uone. Si hivyo unajipikilisha hivi. Shauri yako, utatumia nguvu nyingi, hakuna utakachokipata.
Ah, sawa. Nimekuelewa Bi Feti. Nitalifanyia kazi.
Nimeitikia wito wako.
Sawa. Karibu kukaa.
Nimeitikia wito wako.
Mo, tangu siku ya kwanza unakuja katika nyumba yangu, nilivutiwa sana na wewe. Upole wako, ukarimu na ucheshi pia. Kuna tatizo linanisumbua. Nasumbuliwa sana na ugonjwa wa kichwa.
Nimezunguka sana kutafuta madaktari ambao wanaweza kunisaidia, lakini haikuwezekana. Ila Mungu akanisaidia, nimepata daktari wa kusaidia ugonjwa wangu, na ni wewe ambaye unaweza kusaidia ugonjwa wangu nikapona. Tiba ya ugonjwa wangu unayo wewe. Nipo kwenye msitu mkubwa sana ambao umezungukwa na mibuyu mingi. Nilizunguka kwa muda mrefu kutafuta njia. Kila nikizunguka katika mibuyu nashangaa natokea pale pale, sioni mwelekeo wa kutokea. Lakini Mungu kafanya maajabu yake. Nimeiona njia, nimeona mwanga, nimeona njia ya kutokea. Mungu, katika maisha yangu nilizunguka kote dunia nzima. Macho yangu pia yalitazama na kuona kuna kitu ambacho kilijificha ndani ya vitu ambavyo nilikuwa natafuta siku zote. Lakini bahati iliyoje, macho yangu yameweza na yameona kitu ambacho nilichokuwa natafuta siku zote. Mungu, nataka uwe mwanaume wangu, tena mwanaume wa maisha yangu. Nataka tujenge familia iliyo bora na yenye misingi, yenye baba bora kama wewe. Nitajivunia sana. Mungu, nakupenda. Nakupenda sana Mungu.
Ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.